Haraka. Sogeni gari pita, angalia watoto. Watoto. Sogeni wewe, sogeza watoto. Kimerudi. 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 Haya, wapisheni wasogee wamletee Mheshimiwa Waziri. Mkabidhi waziri, hey, mkabidhi waziri. Haya, fungueni, fungueni, fungueni mkabidhi. Mheshimiwa Waziri, ngoja sasa Ahmed akifungue. Labda kabla Ahmed hajakifungua ili akukabidhi. Zimeni kwanza mziki, okay. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye oye! Mheshimiwa Nape Moses Nnauye oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Simba oye! Mheshimiwa Waziri, umekutana na tukio. Wakati fulani hivi naibu waziri wa michezo wa utamaduni, sanaa na michezo aliwahi kusema kuna mipango na kuna watu wana bahati zao. Mheshimiwa Waziri, una mipango na una bahati zako. Leo umekuja kwa ajili ya kuwapongeza watu waliopandisha internet hadi kileleni, kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini kwa bahati zako pia unakuja kupokea tukio la kihistoria. Simba ni moja kati ya timu ambazo zinaitangaza Tanzania, zinatangaza utalii wetu, zinaitangaza nchi yetu nje mpaka ya nchi yetu. Na wamekuja na huu ubunifu. Mimi sio mwana Simba, ila siku ya tukio la Simba navaa nguo ya Simba. Na siku ya tukio ya Yanga navaa nguo ya Yanga. Sina ubaya, lakini mimi majimaji. Kwa hivyo leo kwa sababu tumekutana nao wakaniambia bwana, tunataka tumefanya kazi ya kutangaza mlima, kutangaza utalii, tunataka tumkabidhi Mheshimiwa Waziri Kibegi kwa heshima ambayo Simba wamefanya. Hawa Simba, Mheshimiwa Waziri, hata kwenye michuano ya CAF wakati wanatafuta nembo ya kuweka kwenye jezi zao, wao waliacha biashara wakaamua kuweka Tanzania, watangaze utalii wa Tanzania. Wamefanya kazi kubwa dunia nzima. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nisizungumze mengi. Hapa tunaye msemaji wa klabu ya Simba, mdogo wangu Ahmed Ally. Siku hizi naona mambo yake yamenyoka sana. Naomba afungue kibegi na kukabidhi hii jezi baada ya uzinduzi kufanyika kwa mara ya kwanza. Nadhani kwenye nchi yetu hatujawahi kuzindua jezi kileleni. Hii itakuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo Simba wameifanya. Naomba sasa nikukabidhi, ufanye kazi mwenyewe, ufungue na umkabidhi Mheshimiwa Waziri. Lakini ndugu zangu wana Simba, sikilizeni, wakati zoezi linaendelea, niko na kakangu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kakangu Celestine Kakele. Huyu ni mwana Simba kabisa. Huyu hapa. Lakini niko na kakangu Makori yuko hapa, ni mkuu wa wilaya. Tumekutana naye hapa, mimi nilikutana naye kwenye ofisi yangu ya zamani na tumekutana hapa na anafanya kazi nzuri, tunakushukuru sana. Kaka tunakushukuru sana. Sasa naomba uendelee Ahmed.
Sasa ndugu zangu wana Simba, hii nafasi ni kubwa, kwa hiyo tunaweza tukarudi nyuma ili waandishi wapate nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu jambo linatakiwa liende mjini.
Sogeni kidogo. Sogeni kidogo, sogeni
Umeona, na hawa ndio wakutupeleka mjini. Kwa hiyo turudi nyuma, waandishi wasogee kidogo, au sio bana?
kidogo. Sawa, endelea.
Waandishi mpo comfortable hapo? Mheshimiwa Waziri, kibegi hiki kilikuwa kimepanda juu ya mlima Kilimanjaro, kilikuwa kina jezi ambazo zimekwenda kuzinduliwa, lakini kwa upekee kabisa kulikuwa kuna jezi maalum za viongozi wakuu wa nchi na zimezinduliwa zote juu ya mlima Kilimanjaro. Kwa kuwa huku hapa na wewe ndio serikali kuu, tungependa tukuoneshe moja baada ya nyingine, sio nyingi, ni sita tu. Alafu baada hapo na sisi Simba Sports Club tunayo zawadi yako, kama ambavyo amesema Msigwa ya kwamba Kuna mipango na bahati, basi na wewe una bahati ya kupata jezi ya mnyama.
Bado ya moto.
Ikiwa bado ya moto mbichi kweli kweli. Na bahati hii inakuja kwa sababu wewe ni mwenzetu tu. Hauna rangi nyingi kama Msigwa. Msigwa anavaa jezi nyingi kweli. Ndio binadamu wa kwanza kuvaa jezi nyingi.
Hii anza nyingine kwanza kabla hujaja hii.
Tuanze nyingine. Wewe utanisaidia hapo.
Samahani Mheshimiwa Waziri, tunataka tupate itifaki kwenye uchambuzi wa jezi.
Ni muhimu.
Sawa sawa.
Chomoa tu. Sasa hebu leta na nyingine kabisa ili tuweke gap. Vile. Tafuta nyingine.
Hizo nyeupe.
Samahani. Sawa.
Tunaweza kuanza au ngoja tumalize zote.
Bado moja.
Ili tukifyatua tumefyatua.
Tukifyatua tukitoka tumetoka. Itakuwa nyeupe.
Zimeisha eh? Ah, bado moja.
Hiyo ilete tutaijua tu.
Okay, sawa.
Sasa haya, anza ya kwanza. Unaanza ya kwanza, tunaanza juu.
Yeah. Kulikuwa kuna jezi ya Rais Dr. Samia.
Mambo makubwa haya.
Mambo mazito.
Makofi Samia Suluhu Hassan oye! Haya, Ahmed sema kwa nini mmetengeneza jezi hiyo?
Anafanya kazi kubwa mama, na kila mmoja anaona kazi yake. Kwa hiyo Simba tukaona tusiliache hivi kimya kimya, wacha na sisi tumpongeze kwa kazi kubwa ambayo anaifanya.
Ndio hiyo.
Hii ni ya Dr. Hussein
Endelea. Endelea.
Endelea tu, sio mbaya.
Mwinyi, naye vile vile anafanya kazi kubwa kule visiwani Zanzibar, na Simba tunatambua muungano uliopo, na ndio maana tukaamua kutengeneza jezi hii, lakini amefanya kazi kubwa ndani ya muda mfupi ya kuibadilisha Zanzibar, hasa kuelekea kwenye uchumi wa bluu. Tukasema na yeye wacha tumpe jezi ya mnyama.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Hii wanayompa ni mwana Simba mwenzao, nilitaka kuizuia lakini basi wache iendelee.
Jezi ya nyumbani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huyu kuna sababu nyingi. Kwanza ni mwenzetu, lakini vile vile kwenye eneo lake la waziri mkuu anafanya kazi isiyomithilika. Tumeamua kumpa jezi hii kama zawadi.
Ya makamu haipo. Iko ya mdhamini. Iya. Njoo hapa.
Tuli kwa mhimili. Kupata kuangalia
Moja kati ya mihimili muhimu sana katika nchi yetu Tanzania, kwa maana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson amesimama imara kweli kweli kuhakikisha kwamba bunge linakuwa imara na ndio chombo muhimu kwenye uendeshaji wa serikali. Tukasema na yeye isipite kavukavu, wacha tumpongeze, na kama haitoshi ni mwenzetu huyo.
Mheshimiwa Waziri, tunaomba radhi, tulikuwa hatuioni jezi ya makamu wa rais, sasa imeonekana.
Sababu ni Yanga.
Dr. Philip Mpango naye jezi yake ni hapo. Kazi kubwa ambayo anaifanya, tumeamua na yeye kutambua mchango wake.
ya mwili
Mheshimiwa Waziri, kuna wadhamini ambao wanatutengenezea timu zetu, ikikupendeza.
Yes. Hii ni ya mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo, amefanya kazi kubwa ya kufanya mapinduzi makubwa kwenye mpira wa miguu. Mabadiliko ambayo alianzisha ndiyo ambayo hata wapinzani wamekuja kufuata mule mule. Kwa hiyo naye vile vile tumetambua mchango wake na tumempa zawadi yake.
Rais wa Simba.
Tumalize eh?
Sasa Mheshimiwa Waziri, haijaandikwa lakini
Ah, haiwezekani. Simba hatuna bambamba.
hamna shughuli ndogo. Basi. Surprise.
Mheshimiwa.
Nyama mwenyewe.
Geuza, geuza, geuza.
Ah, ione kwanza.
Aione. Geuza.
Hii ni ya kwako mheshimiwa.
Makofi kwa Mheshimiwa Waziri oye!
Hapa sasa ndio mambo yenyewe. Na wale walikuwa wanauliza Nape Nape, mmeona.
Hiyo ndio rangi yake. Na Mheshimiwa Waziri, kwa kuongezea tu kwamba jezi hizi tumekusudia kuzifanyia mnada siku ya Jumatano ambao utakuwa mubashara kupitia Azam TV, na fedha ambayo itapatikana kupitia jezi hizi zitakwenda kujenga jengo la mama na watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo yeyote ambaye atahitaji kushiriki katika mnada huu basi anakaribishwa na atatambuliwa kama mtu ambaye amesaidia kwenye kuokoa afya ya mama na mtoto. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, tusikie chochote kutoka kwako.
Sawa, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, ninayo nyingine hapa.
Hii ya kwetu.
Sawa. Kuwapongeza sana klabu ya Simba kwanza kwa mafanikio makubwa ambayo wameyafanya katika kuboresha michezo katika nchi yetu. Ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana. Uwepo wake unachangamsha sana michezo katika nchi yetu. Lakini nikiri kwamba nimeishika jezi, imeenda shule.
Na yenyewe.
Wenye mashaka wabaki tu na mashaka yao, lakini kwa kweli imeenda shule. Lakini uamuzi wa kizalendo na busara sana wa kuamua kwenda kuzindulia jezi hii mlima Kilimanjaro. Jana nilikuwa naangalia interview moja, mtu mmoja akaulizwa timu fulani unaijua? Akasema mimi nawajua Simba. Maana yake ni kwamba wanazungumzwa katika bara zima na duniani. Kwa ukubwa wa klabu, uamuzi wa kwenda mlimani hapa utatuongezea watalii wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wote waliofanya ubunifu lakini na uamuzi wa kwenda kuzindulia mlimani. Ila niwapongeze kipekee wale waliopandisha jezi mlimani. Kule juu mimi nimepanda mwezi wa 12 mwaka jana, sio kazi ndogo. Ni mtihani mkubwa, hasa ukimwona amepanda ameshuka, sio kazi ndogo. Niwapongeze sana, mmefanya jambo jema. Mimi nilikuja leo kwa ajili ya kuwakumbuka wale waliopeleka internet. Bila shaka mmeka internet mpaka mlima kabisa, kwa sababu kuna watu walifanya hiyo kazi. Tukaja hapa nikasikia mnashuka, nikasema niwapokee na kuwapongeza. Lakini mashindano ya kimataifa mmeona alikuwa akimpa Msigwa mabegi akija nayo yanaleta hamasa kubwa. Kwa hiyo tunampongeza yeye na uongozi mzima wa serikali wa awamu ya sita kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuboresha mazingira ya michezo katika nchi yetu na kuboresha burudani. Manake wakati mwingine ukipigwa na maisha, ukija huku walau mkibishana Simba Yanga, unasikia raha, unasikia amani. Na mimi nawatakia kila laheri. Lakini mmesema jambo hapa kwamba jezi hii mtakwenda kuiweka mnadani. Hili ni jambo zuri la kizalendo na watani wenu wasione shida kuiga. Kwa sababu mmeamua, mnapeleka, mnani, fedha inayopatikana hamwendi kununulia wachezaji, mnakwenda kuokoa mama na mtoto. Sasa hili jambo, hata kama mtu una wivu wa ushindani, basi mshindani wako akifanya vyema, basi fanya hata gizani, basi kimya kimya na wewe, ili walau uonekane umefanya. Kwa sababu kizazi, inawezekana katika watoto mtakao waokoa wapo watakaokuja kuwa wachezaji wa Simba hapa. Wako ambao watakuwa viongozi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wote bila kujali tofauti zetu za ushabiki wetu, tuunge mkono jambo hili, tukanunue jezi, kwa sababu hizo fedha zitakwenda kuokoa Watanzania wengi bila kujali imani zao, dini zao, hata ushabiki wao. Haitabagua. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na hii imethibitisha kwamba Simba ni timu ya watu, ni timu ya Watanzania, na ndio maana mmeamua kurudisha kwa Watanzania bila kujali tofauti zao, imani zao, wala misimamo yao. Nawatakia kila laheri. Na bila shaka mkinialika nitakuwepo. Lakini pia Mkitengeneza utaratibu hata wa kuzinunua bila kufika, na wenyewe pengine kina Msigwa na Tehama watawasaidieni muone namna ya kufanya. Na leo mmefanikiwa mpaka mmemvisha Msigwa jezi. Basi mambo mazuri sana. Asanteni sana na hongera kwa kazi nzuri.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Haya, nitafikisha jezi mlizonipa kwa viongozi, nitawafikishia salamu na wao bila shaka watakuwa na mchango kwenye hilo jambo jema ambalo mnataka kulifanya.
Mheshimiwa, la mwisho kabla hujaondoka, tulikuwa tunaomba wale ambao wamepanda mlimani wakabidhi zawadi zao za jezi kama kutambua kile ambacho wamekifanya, lakini kwa kipekee kabisa watu hawa ambao wamefanya kazi hii, sisi kama Simba tunawaalika rasmi kwenye tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tutawalipia nauli kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam, chakula na malazi juu yetu, na kwenye tamasha lile watatambuliwa kama mashujaa, wataingizwa na kutambulishwa kama mashujaa, na baada hapo watarejea na shughuli zao.
Asanteni sana.
Tunaomba radhi Mheshimiwa Waziri, kuna itifaki kidogo.
Haya DC. Lakini inaonekana una baka la Simba hapo.
Wetu huyo.
Wa kwenu eh? Haya baba. Haya, zawadi za hawa?
Sawa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba ugeukie upande wa kule.
Pata hivi. Haya, jezi ya pili.
Samahani mkono kushoto.
Sasa umefika? Mambo vipi? Salama. Hakufai lakini. Haya. Ndio. Vipi? Pole.
Asante kama.
Njoo usimamie hapa. Shika jezi.
Okay.
Haya. Hongera sana bana.
Leta nyekundu. Leta nyekundu.
Mzee umefika?
Mimi ndio mpishi wa hao wenzangu wote.
Kwa hiyo ungegoma kuwapikia wasinge. Haya, sogea hapa. Unajua nilikuwa natania nilipopanda mimi nilikuwa nakula, lakini nikashuka uzito umepungua, nikauliza imekuwaje?
Wameisha? Bado?
Bado wako wengi kidogo. Haya, zingine leteni tuwapige picha. Hongera.
Au kwa na kibegi hao. Au wanabeba mzigo.
Bana wengine hatuwafahamu. Au ndo safari ilikuwa wewe
Mtazirudisha tu, zingine wapigie picha.
Mfanya kazi. Yaani hawa wengine wanapika, wengine wanabeba vyakula, wengine wote wanabeba vitu. Unaona, huwezi kwenda kule ukiwa huna nani, huna usaidizi. Wewe mwenyewe huwezi kwanza ukibeba hata fimbo unaona ni nzito.
Sio fimbo, mwili wako wenyewe.
Mwili wako mwenyewe unaona mzito.
Haya, huyu moja. Na umeenda kweli kweli.
Manager. Organizer wa safari hii.
Kumbe na dada alikuwepo.
Wale wenye uniform tuomba tupate picha na mheshimiwa waziri hapa, wenye uniform.
Haya.
Changamkeni, changamkeni, Mheshimiwa Waziri ana
Wenye uniform haraka haraka jamani.
Njoni, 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 njoni wahini.
ratiba nyingine. Wenye uniform wote tusimame huku.
Fresh eh?
Hata.